Hivi mama, hivi mama mkubwa huko mjini alivyoenda, kweli anaweza akamuona baba kabisa hivi na akamjua?
Binti yangu, yule ni mtu mzima, anajua nini anafanya. Hivyo basi, tafadhali nakuomba usimtilie mashaka ya aina yoyote. Tambua kwa sasa yule ndio tegemeo letu la pekee. Hatuna tena tegemeo lingine.
Nakuelewa, lakini mama, huoni kama tumekaa hapa muda mrefu sana? Yaani tumekaa hapa muda mrefu, maisha yenyewe ya shida magumu. Kwa nini hata tusirudi kwa mjomba Soni mama?
Tina, utanielewa tu mama yako. Na utaelewa ni kwa nini tupo hapa na nini mama yako ninamaanisha. Hata hivyo, nimemtuma mama yako mkubwa kwa lengo hilo hilo moja. Nataka afike pale mjini, na endapo atakapoonana na baba yako tu, basi kila kitu kitaisha. Kwa sababu lengo kabisa kubwa ni mimi kuonana na baba yako na nimshawishi pale tunapoishi tuhame, tuhamie sehemu nyingine. Hivyo mwanangu, utaishi maisha yale yale uliokuwa unaishi mara ya kwanza. Ila kwa sasa mamangu, kuwa mvumilivu.
Sawa mama, ila mimi kwa sasa nimeshakuwa binti mkubwa mama, naelewa zuri na baya. Kumbuka mama yangu, mimi ndo rafiki yako wa pekee. Kama kuna chochote unaweza ukanishirikisha tu.
Binti yangu, najua wewe ndio rafiki yangu, najua wewe ni msiri wangu. Kila kitu najua mwanangu. Ila nipe muda mama yako. Ukifika wakati sahihi wa wewe kujua kila kinachonihusu mama yako, utakijua pasina kuwa na shaka. Ila kwa sasa binti yangu, ninakuomba chochote nitakachokiongea mama yako, tafadhali mwanangu, naomba unisikilize na unielewe nini ninamaanisha. Hivyo tu mama. Sawa.
Dada, mimi naitwa Alex. Na useme una shida gani?
Katika maisha yangu sipendi kabisa kufanywa mjinga, ila kwa sababu yeye amenifanya mimi mjinga, sitamlipizia. Ila nenda umwambie kwamba familia yake inamhitaji na ninayo mimi. Ila mnatakiwa muwe makini sana. Najua hapa hujaja peke yako.
Sheila, chonde chonde tafadhali, nakuomba sana, nakuomba mzuieni huyo dada.
Pius, hebu mzuie dada haraka.
Umeelewa nini hapa?
Huyu mtu sio mtu mzuri. Tena sio mtu mzuri hata kidogo. Wewe anakujua vizuri. Maana kwa huu mtego tuliomtegea asingeweza kunasuka, lakini ametambua mwanzo mwisho.
Kama unakumbuka kwenye maongezi yetu kuna neno nilikwambia kwamba nimekuwa na wasiwasi na yeye, kwa hiyo tuwe makini. Ndio hiki ambacho kimetokea hapa.
Ameyavulia nguo. Haya lazima ayaoge. Lazima atayakoga.
Hapa sina cha kupoteza. Hapa inabidi tunarudi nyumbani. Ujumbe atakuwa ameshaupata. Lazima tu atanitafuta.
Mangaka, Yaani katika kazi zangu mimi sijawahi kufeli. Sijawahi kufeli kabisa katika kazi zangu. Ila haya yote ni yule demu. Yule demu mimi ndo kanifelisha.
Ushaanza kuzogoa wewe. Hebu acha lawama zako. Sisi ile siku yetu tulizingua sisi wenyewe tu. Alafu hii mipango ya Mungu, kama Mungu amepanga tufeli tushafeli au vipi mwanangu? Yule demu sio kitu chochote yule. Mayai mayai tu. Sema vipi? Kazi zipo na tutaendelea kufanya kazi. Tutapiga kazi.
Sio kuzogoa. Yule demu ndo kaleta yote haya. Wa Johnson, wewe ndo upo karibu na bosi. Asiamini mtu yoyote, haswa kwenye michezo hii ya hatari. Kaa naye chini mwelekeze bwana. Tutakuja kuona na habaya kila siku tunapofanya kazi.
Nakuelewa Laji. Hata mimi yule demu kama namuhisihisi hivi, lakini sina uhakika. Ila to do mistake is not a mistake, but repeat mistake is a mistake. Tusikae hapa tukujadili kwamba ni namna gani tumepoteza. Tuangalie ni jinsi gani ya kusolve hili. Mimi nitaenda kuongea na Mshua. Natumaini atanielewa, kwa sababu mimi ni mtu wake wa karibu sana na naamini pia na imani itakuwa hivyo. Ondoeni shaka kuhusu hilo.
Da, kweli. Kwa hiyo ina maana ile siku tulivyokumbana naye mlangoni pale kwa Mshua, Machala alikucheza eh? Ndio maana alikuwa anakuangalia sana. Inaonyesha kweli huyu demu si mtu mzuri kabisa. Hafai hata kwa kumwagia. Hata kama kwa kutia chumvi hata sukari. Hafai.
Mimi si nilikwambia ukasema mimi namtamani yule. Eti duniani wawili wawili. Acha pigo zako. Mimi mwenyewe nishapitia sana hii michezo naelewa. Na nikishamuona mtu tu mimi najua kabisa yupo kwenye staili gani. Palipofikia sasa ni kuwa makini. Hakuna kuwa lele mama tena. Nadhani tuko sawa.
Juu ndani nimejazwa na giza. Hii dunia ni ya wenye moyo mgumu sana, na mimi nimechagua kuwa mmoja kati yao. Sauti ya Nili inanifuata usiku, naisikia lakini naizima kwa kelele za hela.
Unaweza kuniambia kitu gani ambacho unanificha?
Kuna nini boss? Na kwa nini unaniambia hivyo? Ina maana uniamini au?
Unielewe? Unaweza kuniambia hilo jeraha la nini?
Mimi sio mtu mbaya kwako. Ili jeraha nilipushiwa tu na pikipiki.
Bado unajifanya mjanja, si ndio? Unajifanya una siri, eh? Unataka kunificha mimi? Nisikilize vizuri. Mimi sio mtu wa mchezo mchezo na sio mtu wa kuzungushwa.
Tafadhali, mimi sio mtu mbaya kwako, na endapo kiniua hautampata dada yako, kwani ni tayari nimeshajua ni mahali gani aliko dada yako.
Niliwahi kuwa mtu, sasa ni kivuli cha tamaa. Nacheka juu, ndani nimejazwa na giza. Hii dunia ni ya wenye moyo mgumu sana, na mimi nimechagua kuwa mmoja kati yao.
Ndo kama hivyo, yaani kuna kitu hakijakaa vizuri kabisa, ila nimemwambia ukweli ili aende akamwambie Mr. Alex ajue kabisa wewe uko wapi, na nahisi atakuja tu kutafuta.
Dajeni, nakuelewa sana. Sio kwamba sitaki mimi kukuelewa, ila ninachojiuliza mimi, kutakuwa kuna shida gani? Kwa sababu Alex ninayemfahamu mimi, sio kawaida yake kabisa kukaa kimya kama hivi. Sijajua kutakuwa kuna kitu gani maskini ya Mungu kimempata mume wangu.
Najua tu atakuja kukutafuta. Mtu yeyote akiwa na jambo lake hawezi kukaa tu kimya, lazima tu atakuwa anafikiria kichwani kwake nini cha kufanya. Hawezi akakaa kimya.
Eti eh?
Mm.
Basi sawa, acha niamini hivyo unavyoongea, ila kama itazidi dada, hapana, uvumilivu utanishinda. Itabidi ninyanyuke hapa nimfuate huko huko mjini ili nijue amekutwa na kitu gani. Dada, ujue naumia, naumia sana kuwa mbali na mume wangu kabisa yani.
Hapana, inabidi uwe na subira. Mwanzo wetu sasa hivi ni mzuri kabisa, usije ukaenda huko ukasababisha majanga mengine makubwa zaidi.
Basi sawa, nakuelewa dadangu, nitakusikiliza.
Vijana wangu, ni muda mrefu sana umepita, lakini kuna kitu kikubwa sana kinaniumiza ndani ya moyo wangu, na kuna taarifa ambazo nimezipata, na hizi taarifa zinaweza zikanisaidia mimi kwenye maisha yangu. Kwa hiyo sasa nahitaji muende sehemu, na huko mnapokwenda yupo dada yangu na mtoto wake. Nataka muende huko muhakikishe mnampata dada yangu pamoja na mtoto wake, kisha mumlete mikononi mwangu. Mimi naamini kabisa binadamu siku zote hawezi kubadilika, japokuwa umepita muda mwingi sana. Dada yangu atakuwa yule yule, labda changamoto ni kwa mtoto tu ndio anaweza kama amebadilika, lakini naamini dada yangu atakuwa yupo vile vile. Laji, mimi naamini kazi zako, hujawahi kuniangusha, japokuwa changamoto zipo za hapa na pale. Kwenye hili sitaki uzembe wote utokee. Ukimpata dadangu umeyabeba maisha yangu.
Hiyo imeeleweka kiongozi. Hapo ni ramani tu bosi wangu. Tutafika popote unapotuagiza, na nikuondoe shaka pia. Hakuna uzembe ambao utafanyika, na nitahakikisha kabisa tunafanya vizuri.
Ni kweli bosi wangu, Raja anapiga kazi sana, umemtumia kwa muda mrefu sana. Kwangu mimi hapo sioni shaka kabisa yani. Kikubwa tu kumpa location, sehemu gani ambapo anapatikana, waende wamchukue wamlete kwako. Nadhani kila kitu kitakaa sawa upande wako. Angalia hizo Raji, bosi wangu anatumia pesa nyingi sana kuhusu jambo hili. Kwa hiyo kufanya kazi kwenu vizuri ndio bosi wangu atafurahi. Hivyo basi pasingie mistake yoyote hapo, ili bosi wangu aweze kufurahi.
Hakuna uzembe ambao utafanyika tena. Tutahakikisha kabisa dada yako na mwanaye tunawarejesha tena.
Basi ni sawa, mimi nakukubali sana na sitegemei kama unaenda peke yako. Kitu ambacho nitachokifanya, nitawapatia tiketi pamoja na ramani. Mkifika kwenye kijiji Mimi naamini kabisa mtawakuta na mtawapata na mtawaleta kwangu. Na kuhusiana na picha zao nitawatumia. Mimi naamini kila mtu simu yake ipo on. Ila Johnson, tutaangalia. Inawezekana ukaenda ama ukabaki na mimi. Kwa sababu kumbuka wewe ndio nakuamini sana. Raji, usiweke shaka kwenye hili. Huyu ni kijana wangu hodari sana. Unaweza kumtumia pia.
Sawa boss, ila asiwe tu mzembe.
Jamani, hebu nisikilizeni. Hili jambo sio la kulifanyia masiara. Yaani sio la kuletea mzaha kabisa. Sio tunaelewana? Hivyo basi, nawaomba nyinyi muende kwenye hiko kijiji alichosema huyo dada, ambacho anaweza akapatikana mke wa Alex pamoja na mtoto wake haraka iwezekanavyo, kwa maana sisi tunamtafuta mke wa Alex na mtoto wake. Pia ikumbukwe Mr. Son anamtafuta huyo huyo ambaye ni dada yake, na hatujui anamtafutia nini. Hivyo basi tuweze kumpata sisi kabla ya Mr. Son.
Kujua mkoa tu haijatosha kuwa eti ndio sababu ya kuwapata hawa watu, kwa sababu mkoa ni mkubwa. Sio sawa na kaya ambazo unasema kwamba eti nikihesabu hizi nyumba kati ya hizi 20 labda nitampata. Hapana jamani, tuliwekeni uzito kidogo. Na uchungu sana, nimeimisi familia yangu. Tulichukulieni uzito kidogo namna ya kuipata.
Mr. Alex, mtafutaji achoki na akichoka kapata. Kumbuka yule dada alitumia simu yake kutupigia sisi. Kama alitumia simu yake kutupigia sisi sasa tukifika kule tunaitrack ile simu, tunapata location alipo. Inakuwa ni rahisi katika kazi yetu. Kwa maana kumbuka, teknolojia sasa hivi ni kubwa mno. Dunia ipo kiganjani. Tukifika kule tunaitrack simu yake, itatuonesha location alipo. Baada ya hapo inakuwa kazi yetu sisi ni nyepesi kumpata.
Yes. Yaani huyu ndio George nilikuwa namjua mimi, mtaalamu wa IT tangu zamani. Hivyo basi kinachotakiwa haraka sana iwezekanavyo muanze safari na kumsaka, na imani tutampata. Halafu mimi acha niendelee na upelelezi wangu kuweza kugundua ni kwa nini Mr. Son anamtaka sana dada yake wakati ana mali za kutosha.
Sawa, hapo kidogo nimewaelewa, na huenda kwa njia hiyo naweza nikampata mke wangu, na nikimpata kuna kitu ambacho anaweza akanieleza ambacho ni siri kubwa, kwa sababu mwanzo kabisa nilikuwa namlaumu sana kuhusu kaka yake anavyonifuatafuata na yeye hakutaka kusema, lakini sasa hivi kuna wazo fulani linakuja kwamba huenda kuna siri kubwa sana iko nyuma ya pazia ambayo yeye kama yeye anashindwa kuitoa, lakini katika kumuona huko huenda nikaijua. Naomba bidii itumike.
Tina mwanangu, wewe sasa hivi umekuwa ni mkubwa. Hapa nataka nikuhusie mambo mawili ama matatu kuhusiana na mama yako pamoja na mwanangu Katrina.
Mama mkubwa, kwani kuna kitu chochote nimeenda tofauti na wewe? Nimekukosea?
Okay.
Unanitisha.
Kwa sasa inabidi uwe karibu sana na mama yako. Alafu kingine, Katrina mwanangu ni chakaramu sana. Kwa hiyo sipendi kabisa uige tabia zake.
Mimi naelewa mama, na wala siwezi kuiga tabia za Katrina. Najua sasa hivi natakiwa niwe karibu sana na mama yangu. Najua mama yangu ananihitaji, najua kipindi tunachopitia, wala siwezi kufanya hicho kitu mama. Lakini pia nashukuru kwa kunishauri na kwa kuniachia huo usia.
Wewe ni mama bora sana mama yangu.
Vizuri sana binti yangu. Huyo mwenzio ni mgumu sana kunisikiliza, ni mzito sana. Hebu angalia kama sasa hivi ameondoka na sijui ameenda wapi, na mwenzie Junior naye anamfuatisha huko huko. Na kuomba usiige kabisa tabia yake.
Sawa mama, nimekuelewa.
Wanangu we, mimi nishachoka mwanangu. Sio kwa hivi vilima vya kushamba mwanangu. Ah! Afu isitoshe mpaka sasa hivi tushazurura vya kutosha. Yaani tushazurura sana. Alafu kila tunamuuliza sasa hamna mtu ambaye anawajua. Ili tufanye jambo gani sasa? Au mshua katoa ramani feki. Mimi bwana kama vipi mimi turudini tu mjini wanangu, turudini. Turudini mjini.
Unasema nini wewe? Hebu acha mambo ya kijinga basi mwanangu. Kuja kufanya kazi. Pigo gani unazileta hizi? Eh? Huo ni umama. Alafu boss kashatumia hela kibao. Eh? Sisi tufanye kazi tupate pesa. Leo hii tumefika tu hapa ushaanza kuchoka choka mwanangu. Wasikia? Mambo haya mwanangu, huko ni kutapika pochi mwanangu. Watu wanatapika chakula. Iweje leo tufanye vitu kama hivi? Eh? Tufanye kazi. Hapa rudi mtu. Mambo mama peleka huko, hapa tupo na Zuchu Sungura kiboko wa vigagula. Au unasemaje?
Oa nyinyi, acheni kulumbana hapa. Mimi sipo tayari kusikia taarabu zenu hapa mkilumbana lumbana mbele yangu, sawa? Kumbukeni huku tumekuja kufanya kazi. Na inabidi tufanye kazi kweli. Mshua anatumia hela sana kuhusu jambo hili. Afu nyinyi ndio mlikuwa mnataka mje peke yenu, kweli mngeweza nyinyi? Alafu wewe ndio ulikuwa unajifanya unaweza kazi wewe. Mbona sasa hivi ushaanza kujamba jamba vitani? Unajua mnanifurahisha sana nyinyi. Oh, wadogo yule pale yule. Tumuulizeni, tusikate tamaa mapema hivi.
Ah, mwanangu, yani kila mtu tunamuuliza. Hasa huku ni kujicholesha. Yaani tunabeti bila mafanikio kila siku tunaliwa sisi. Hasa ndo nini?
Oa, tumuulize yule dogo mwanangu.
Wewe dogo. Njoo mara moja. Oh, twendeni dogo akishasimama.
Oa vipi hapo?
Fresh kaka.
Kama kawaida. Oa sema nini? Kuna watu tunawaulizia.
Watu gani mnaulizia?
Niliwahi kuwa mtu, sasa ni kivuli cha tamaa. Nacheka juu, ndani nimejazwa na giza. Hii dunia ni ya wenye moyo mgumu sana,